Learned how to organize such events.
Haya basi, kuna jamaa anajulikana kama Dismas Barasa ama Barasa ukipenda, kutoka shule ya upili ya Shanderema. Ni shule ambayo ilikwenda pale Rwanda kwenye mashindano ya shule za upili Afrika Mashariki. Ingawaje hawakufanikiwa sana, mchezaji huyo ameonyesha kwamba ana nafasi kubwa sana kushiriki soka nchini Kenya na kimataifa. Mwanahabari mwenzangu Davis Mberia amezungumza na mchezaji huyu na yeye hapa taarifa yake.
Matumaini ya Kenya kutamba katika soka humu nchini na hata barani Afrika na pia kuwafikia viwango vya kimataifa yapo juu zaidi. Hii ni kutokana na talanta chipuka ambazo zimeendelea kuweza kujionyesha hasa katika michezo ya shule za upili. Na ukizungumzia basi michezo hii utakosa kuwataja baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakijionyesha zaidi, hasa ukizungumzia michezo hiyo iliyokamilika mwezi Agosti katika kaunti ya Kakamega. Shule moja ambao walikuwa wawakilishi wa soka ya eneo la Kakamega, nazungumzia shule ya upili ya wavulana ya Shanderema, na katika timu hii tukawepo basi na huyu kiungo wa kati ambaye alitamba zaidi. Bila kuzungumza mengi, hawa wawakilishi walituwakilisha katika michezo ya shule za upili kanda Afrika Mashariki kule Rwanda, lakini hata hivyo wakaweza kufika katika hatua ya makundi. Naomba tu nizungumze naye, atakuwa anatueleza siri imekuwa nini, je, safari imekuwa kwaje? Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu na jina lako wewe kama kiungo wa kati, kwanza hali vipi
Kwa majina ni Dismas Barasa. Nacheza role ya midfield. Nashukuru Mungu kwa hii safari ya ball haijakuwa rahisi na haijakuwa ngumu vile, imekuwa katikati na venye ni mimi nilianza kucheza ball, sisemi ilikuwa ngumu sana na haikuwa rahisi sana, ilikuwa tu katikati, training muhimu na Mungu, alafu tukifika pale shule tena tuling'ang'ana hivyo hivyo, tulijituma. Although safari haijakuwa rahisi, ma shida mingi mingi, lakini tuling'ang'ana pale penye Mungu alitufikisha, tulishukuru Mungu.
kule Rwanda? Michezo hii ilikuwaje na ulijifunza nini?
Kule Rwanda watu wanajua ball. Although tulienda huko kaa tunajua ball, lakini kuna wenye alitufunza huko ball, experience wako nayo, na hata si tuliwaonyesha kuwa tuko na experience ile iko Kenya pia, si Kenya tunajua ball, na nashukuru Mungu kwa hiyo. Next time wale wenye wamebaki shule, wenye watawezeshwa kwenda huko nje bado najua watatuwakilisha vizuri, na niko na imani nao next Eastern Africa inakaa Mkenya.
Nikiwa pale Kakamega niliona mashabiki wanakuita jina la utani Pogba. Mbona Pogba?
Hiyo jina nilivyo join hiyo shule Shanderema, watu walianza kuniambia nafanana Pogba. Sasa mimi nikajiuliza nafanana Pogba aje? Saa wakaniambia tena venye unacheza ball, oh, unacheza kaa Pogba.
Tuzungumzie sasa maazimio yako. Klabu gani ambayo imeshaingia katika mazungumzo nawe, na je, kama wajaingia katika mazungumzo, unataka kujiunga na klabu gani humu nchini katika soka ya ligi kuu nchini?
Humu nchini na mimi niko tu available kwa timu ile yoyote yenye inaweza nitunza na niwapigie shughuli venye nafaa.
Nani anakuchochea zaidi? Mchezaji yupi hasa ambao unamwangazia zaidi?
Tukiangalia kule kimataifa, mi napenda sana coach Kevin De Bruyne na Paul Pogba. Hao ndio wale mentor wangu wenye natamani kuwa kama hao.
Sasa hivi upo katika kidato cha nne, pale darasani upo vipi? Manake mmoja atajiuliza, soka upo sawa, darasani uko sawa?
Kwa darasa hapo najaribu pia, na tena huko tena class tunang'ang'ana kaa Shanderema tena, na hii mwaka tena ni yetu tu tena, tutaperform tu venye inafaa.
Kauli yako ya mwisho kwa mashabiki, kwa wazazi wako na washikadau wa soka, wewe kama chipukizi wa soka utawaambia nini?
Mafan, wazazi wangu, watu wale wote wenye wanajaribu kuniangalia, wazidi tu kuniombea na nitashukuru.
Safari yangu ya ball haijakuwa rahisi. Wamekuwa wakiniweka mbele kwa maombi, hata kanisa imekuwa ikiniweka mbele kwa maombi na appreciate kwa hiyo.
Kwa hiyo shukran zaidi bwana, na kila laheri katika mashindano yako yajayo na azma yako ya kufika katika anga za kimataifa.
Asante sana.
Huyu amekuwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nguzo zaidi katika timu hiyo ya shule ya wavulana ya Shanderema, kuna kwamba wanamaliza katika nafasi ya tatu katika michezo ya shule za upili ya kitaifa iliyoandaliwa kule Bukhungu, kaunti ya Kakamega, sawia pia na kufuzu katika michezo ya shule za upili kanda Afrika Mashariki iliyoandaliwa kule Huye nchini Rwanda, pakubwa akiazimia kwamba yupo tayari kujiunga na klabu chochote humu nchini pake tu apate jukwaa na kutamba. Na kule bazu ghaibuni anafuatilia zaidi wanasoka hasa katika safu ya kati, ukimzungumzia Kevin De Bruyne naye Paul Pogba. Kutoka kwangu basi namtakia kila laheri na nakurejesha moja kwa moja studioni.
Kazi kuntu kabisa. Davis Mbere anafanya kazi ya maana kwa mwangazia mchezaji Dismas Barasa ambaye moja kati